Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa siku ya leo nina machache tu ambayo napenda tuambiane nini ukweli, na nitaongelea kuhusiana na huduma za mazoea. Kabla yote, acha kwa tusome Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Inasema, basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho natuambia kwamba kuna kazi tofauti, kuna huduma tofauti, kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi ya Mungu, lakini Mungu ni nani? Ni yule yule. Viwango ambavyo mimi niko navyo sio viwango ambavyo wewe uko navyo. Au gisi mie Mungu ananifunga sio gisi na wewe Mungu atakufunga. Hapana. Mungu anakuwa anafunga kila mtu kivyake. Usifikirie gisi mimi niko nasema na Mungu na wewe ndio utakuwa unasema na Mungu hivyo hivyo. Hapana. Au usifikirie gisi mimi niko najazwa na wewe ndio utakuwa unajazwa hivyo hivyo. Hapana. Kuna huduma tofauti, kuna karama tofauti, na kuna uwezo wa kutenda kazi ambazo ziko tofauti, lakini Mungu ni nani? Ni yule yule ambaye anazitenda hizo kazi ndani yetu. Lakini siku hizi sio tena hivi. Yaani tumesha kuwa na huduma za kimazoea sana sana tena sana. Mungu atuhurumie sana. Tumesha kuwa watu wa kuiga, tumoiga yani. Fulani anajazwa, acha na mimi nijazwe. Fulani ananena kwa lugha, acha na mimi ninene kwa lugha. Fulani anatembea kamwendo ka hivi, acha na mimi nitembee ako ako. Yaani tunaongozwa na mazoea sana sana sana. Hadi inatia huruma. Inatia huruma kabisa. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu utaonekana tu. Kwanza wewe utakuwa ni mnyenyekevu. Utakuwa yani hata mtu mwingine akikuona anasema kweli huyu Roho wa Mungu yuko ndani yake. Lakini sio huyu roho wa kimazoea ambaye tumeshamchukulia. Fulani ajazwa, yaani mwingine jazwa. Fulani anapiga ipendo hii style, acha na mimi nipige ipendo hiyo hiyo style hivyo. Fulani anaimba hivi, acha na mimi niimbe hivyo hivyo. Yaani toshima njongo za tu na nini na mazoea kuliko kuongozwa na roho wa kweli. Mazoea ndio ameshakuwa ndani yetu. Na ndio maana tatumuola hatukui yani. Tuko pale pale tu. Tunaigaiga tu. Fulani anafanya hivi, acha na mimi nifanye hivi. Na sio hata mapenzi ya Mungu. Na sio roho wa Mungu ambaye anakuongoza ufanye hivyo. Akili zako tu wewe mwenyewe zinakuongoza kwa sababu mtu anajazwa, acha na mimi nijazwe. Kwa sababu mtu anafanya hivi, acha na mimi nifanye hivyo. Yaani akili zako tu zinakuongoza na unafanya hivyo. Yaani umoiga. Mtu akijazwa tu kidogo, ubonge wajazwa. Mtu akikuwa unapiga ipendo imwa style hivi, ukipenda hiyo style, roho wa Mungu atakuongoza tu pige hiyo style ya ipendo, wewe naye hivyo unaanza piga. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sisi wote hatuwezi kuwa na karama moja, hapana. Hatuwezi kuwa na karama moja. Eti sisi wote tuko na karama ya kunena kwa lugha? Hapana. Sasa nani atakuwa yuko na tafsiri? Nani atakuwa yuko na nani na tafsiri hiyo lugha ambayo tuko na inena? Hapana. Sisi wote hatuwezi kuwa na karama ya kufanya nini, ya kutabiri bobi. Hatuwezi kuwa nayo, hapana. Tuache kuwa na huduma za kimazoea ndani ya maisha yetu. Kwa maana huduma ya kimazoea ikikutawala, kila kitu kwako utaanza kuona kama vile it's normal, yaani kawaida sana tu. Hata kwenda kwenye maombi kawaida tu, tunaenda kendaka. Yaani ule roho tena hayupo tena ule wa kweli. Na kingine inabidi tufanye hapa, tutafute kwanza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Tukikuwa na ushirika na Mungu, hizi huduma za kimazoea ambazo tumeshakuwa nazo sisi zitaisha. Kwa maana mtu ambaye ako na ushirika na Mungu, ule uhusiano wake na Mungu, ukikuwa ni uhusiano wa nguvu, ni mtu ambaye yani anakuwa anaenda kama gisi Mungu anataka na sio kuenda kama gisi yeye mwenyewe anataka au kujiongoza na akili zake, hapana, bali anaongozwa na Mungu. Tutafute kwanza kuwa na ushirika na Mungu. Alafu tutafute ushirika na Mungu ule tena wa nguvu sana. Tuwe na uhusiano na Mungu ambao ni uhusiano ambao yani ni wa nguvu sana. Sio tu ule uhusiano wa kawaida, hapana. Tutafute kuwa na ushirika kwanza naye, kwa sababu gisi tuko naenenda siku hizi hatuongozwi tena ole longe nte mama, hapana.
Roho tena hayupo tena, hayupo, ameshajiondokea zake. Tumeshakuwa tu hapo, fulani yuko pale, acha kwa niende muonesha mimi ndo najua kuimba sana, mimi ndo najua kuruka, mimi ndo nakuwa na makanzu ya mingi. Ndio imeshakuwa hivyo. Hakuna tena Roho Mtakatifu. Yaani tunaenda pale kuonyesha manguo yetu ambayo tuko nayo. Tunaenda pale tumuone mtu fulani yuko pale, anione mimi ndo nakuwa najazwa, anione mimi ndo naimbaka hivi, anione mimi ndo nakuwa hivi. Lakini ukichunguza ndani yetu, Roho wa Mungu tena hayupo tena, amesha yani hapo uyachake. Na hiyo ni huruma sana. Ni huruma sana. Kwa sisi ambao tunajiita sisi ni Wakristo, lakini yale ambayo tuko tunayatenda sisi hayampendezi Mungu. Unakuta watu wanaimba kutoka pale unakia ntibile watu apikwa vi. Yaani ntibile watu apikwa vi. Kwa sababu yani tuko naongozwa na mazoea sana. Tuko naongozwa na mazoea sana. Yaani sana sana. Tukikutana kwenye mikutano, unaenda kule, hauna hata malengo yoyote ya wewe kwenda kule. Nenda tu nionyeshe kanzu yangu ambayo nakuwa nayo. Nenda pale mtu anione, mie ndo huyu, aone gisi naimbaka, aone gisi narukaka, aone gisi nakuaga najazwa. Ndio imeshakuwa tu hivyo mazoea. Lakini ule roho tena hayupo. Na watu wengine tuko naenda kwenye mikutano kwenda kuonana na wengine watu.